Ni Mohamed Abdullahi almaarufu Medize. Mimi kama mkazi wa Isiolo, kama kiongozi na mpiga kura katika kaunti ya Isiolo. Mimi hivi majuzi nimeona na pia mpaka jana, kila wakati nikifungua television, nikifungua simu, ninaona story ni ya Isiolo. Seneta wanamhoji gavana wa Isiolo. Mimi nauliza swali rahisi sana. Kaunti ya Isiolo, kwa nini kila siku iko headline? Ya pili, nataka kuuliza seneta wa jimbo la Isiolo, kwa nini kila siku ni gavana wa Isiolo? Gavana wa Isiolo, ikifungua simu ni gavana wa Isiolo amehojiwa na anaitwa na committee wa senators. Mimi nataka kuuliza kwamba senators, tafadhali sana, kwa heshima na taadhima, mheshimu watu wa Isiolo. Seneta Fatuma Dulo, seneta wetu wa Isiolo, tafadhali sana, kwa hiyo muda chache imesalia, wache ugavana afanye kazi, wacha afanye kazi. Manake kila siku mimi mwenyewe ninakaa najiuliza, out of 47 county, why only Isiolo County? Kila siku tunasikia tu ni governor Isiolo, governor Isiolo anashikwa. Governor wa Isiolo ni kiongozi wa Isiolo, sikatai. Governor Isiolo ni baba na ni mzazi na ni mtoto na ni kijana na ni mtu ana familia kama wale viongozi wengine. Tafadhali sana Seneta Dulo, kwa heshima na taadhima na kuomba kama kiongozi mimi. Nafikiri kamera inaniangalia mzuri, mimi nimedize na kuomba Seneta Dulo, wacha tumalize hii kesi kinyumbani. Come down and sit with Governor Guyo. Kuja chini muongee pamoja. Najua sasa ni msimu wa siasa, lazima kila mwanasiasa anatafuta bonga point kwa wananchi, lakini naomba Seneta Dulo, rudi chini tuweze kumaliza hii maneno kinyumbani. Hakuna haja tunatangaza kila siku shida zetu, aibu yetu Kenya mzima, ambayo wanajua tu ni governor wa Isiolo. Mpaka governor wa Isiolo anathreateniwa. Ni aibu sana, it is very shameful. Ati governor Isiolo after 10 days he will be summoned to the Senate through the IG, Inspector of Police, kama kiongozi. Na hapo majuzi nilikuwa pia na mkashifu governor Isiolo, lakini nilisema ni kijana wa nyumbani, wacha nimpatie nafasi. Huyu sio mtu wa nje, ni mtu wa nyumbani, aje afanye kazi, amalizie ile mali amebarikisha. 2027 ngoma ikianza tena tutajua vile tutafanya. Lakini kwa wale mandugu zangu Waislamu, mashekh na wale mandugu zangu mapasta na mabishop, rudini chini mlete suluhu kwa viongozi, manake imekuwa ni aibu sana. Kila siku tukifungua simu, television, unapata ati gavana Isiolo anataka kukamatwa na senator wa Senate, bunge la Seneti. Ni aibu sana. Sheikh, maulama, pastor, father, bishop, rudini chini mkae na viongozi tuweze kusikizana. 2027 ngoma itaanza siasa, lakini wanasiasa mkumbuke, sauti ya wananchi ndio sauti ya Mwenyezi Mungu. Ongee lugha moja, manake hakuna haja tutengamane kwa minajili ya kisiasa. Siasa ni upepo ambaye inakuja ikipita, undugu wetu itasalia. Siasa ni kitu inakuja kwa siku moja na inapita, na tunajua kiongozi ni yupi anapata, na kiongozi ni Mwenyezi Mungu anamchagua. Tusitengane, tusifungiane mlango, tusikosane majirani kwa ajili ya siasa. Wao wanaomba kiti za siasa 2027 Isiolo ni watoto wa Isiolo, ni wakazi wa Isiolo, hawajatoka mahali zingine, ni watu hapa hapa nyumbani. Tusikosane watu wangu, tuwe na umoja, upendo bila kutengamana. Mimi nataka sana kuweza kumpongeza County Commissioner wa Isiolo, ndugu yangu Chaunga, endelea kufanya kazi, lakini naomba sana idara ya polisi iweze kupiga patrol kutoka asubuhi mpaka jioni na kutoka jioni mpaka asubuhi, wao wanapiga patrol, manake our lives matters. Kama juzi nasikia kijana mdogo anapigwa risasi saa 3 usiku. Kenya leo miaka 60, zaidi ya miaka 60. It is very shameful for all citizens, a young man to be shooted. That is not good. And I want just to tell the IG, Inspector of Police, please talk to your young boys, au mapolisi waweze kufanya kazi mzuri, wasiweze kumaliza watu kiholela. Na wale watu ambaye wanashutumiwa na kesi, tafadhali sana mfuatilie kesi zenu, na polisi msiweze kumaliza watu misidentity. Kama mnafanya kazi, mjue Mungu anaona. Manake wananchi ndio wanawalipa ushuru, ushuru ndio wanawalipa mshahara.